Tunaenda kuwa na full moon in Virgo, yani full moon kwa nyumba ya sita tarehe 3 ambayo ni kesho. Na pia tunaenda kuwa na lunar eclipse katika nyumba hiyo ya sita, yani lunareclipseinvirgo tarehe 3 ambayo ni kesho. So hivi ndio itakuwa ina affect kila sign, lakini kabla niendelee, nahitaji ujue hili. Lunar eclipse inamaanisha kuna giza inayopita katika mwezi ambayo katika mambo ya rohoni inamaanisha ni wakati mzuri wa kuchunguza ni nini ambacho imetawala sana katika maisha yako ambacho inakukwamisha kimaisha ama inaweka maisha yako kwenye giza ambayo imekaa kwa muda mrefu ili upate kuachilia. So msimu huu ni msimu wa kumalizana na ulichoanzisha ama kurekebisha. Na pia msimu huu ni msimu wa kupata closure kwa jambo lolote ambalo umekuwa haujaona ikiwa sawa. Ni wakati wa kuweka mambo sawa, aidha kimahusiano, aidha kikazi, chochote ambacho huko umemalizana nacho ni wakati wa kumaliza. Pia msimu huu kilichokuwa kimefichwa kitajulikana na watu watakuwa na hisia za juu sana. So chunguza vile una deal na watu msimu huu. Kumbuka wakati wa full moon ni wakati wa kufanya nini? Kuachilia. Hii eclipse itakujulisha ni nini unahitaji kufahamu na ni wapi umepuuzia na uweze kupata details za mambo, maana iko in Virgo. Kumbuka Virgo ni mtu ambaye anaenda na mikakati. Pili, ni wapi ambapo unafaa kuwa na nidhamu sana katika maisha yako na katika hii eclipse, na pia ni kitu gani ambacho kinafaa kufika mwisho katika maisha yako msimu huu ili uweke sawa ama uachilie vitu kama hivyo. Ili ufate mkondo mwingine ama uanzishe ama uweke sawa. So hivi ndio itakuwa ina affect kila sign. Tuanze na punda ama Aries. Aries itakuwa kwa nyumba yako ya sita, na hii italeta changamoto katika kazi na afya yako. Itahitajika uwe na nidhamu katika daily life yako, ama ujaribu kuangalia vile umeweka maisha yako na daily routine yako. Maana nyumba ya sita inasimamia daily routine, vile unavyoamka na kujipanga vipi, vitu kama hivyo na kazi zako. Utahitajika kuachilia tabia ambazo zinaleta matatizo au vikwamo kazini, na kazi inayoleta uchovu wa kupitiliza au vitu unavyofanya kazini zinazochangia wewe kutatizika na kung'ang'ana kikazi. Unafaa uchunguze mazingira yako ya kazi na rutini yako ama shift zako ziko vipi. Ujaribu kuleta usawa au utengeneze schedule yako ya kazi upate muda wako wa mapumziko. Haya, Taurus. Taurus itakuwa kwa nyumba yako ya tano. Na nyumba ya tano inasimamia mapenzi na ubunifu ama creativity. Unahitajika kupata mwelekeo au kuweka sawa mahusiano yako, aidha uachilie mapenzi yasiyo na mwelekeo msimu huu au yale yanayoleta drama ili upate kufanya nini? Kuachilia ama kurekebisha. Ni wakati uanze kuangalia kazi zako, kazi zako unazifanya aje, vitu kama hizo, uwe na maamuzi katika mambo yako ya mapenzi, love life yako, fanya maamuzi wakati huu, angalia kazi zako, unabuni vipi, unaenda vipi, vitu kama hizo. Jaribu kuangalia kile ulichokuwa unafanya nayo mzaha, yenye ulikuwa unafanya nayo mzaha, jaribu kuachilia ili uanze kuweka vitu serious. Haya, tuende kwa Gemini. Gemini itakuwa kwa nyumba yako ya nne ya mambo ya nyumbani na familia. Unahitajika uwe na misingi thabiti kuhusu hisia zako msimu huu, maana unahitajika kumaliza matatizo au vita vilivyo katika familia msimu huu na mambo ya nyumbani, yani home life. Maybe wewe na familia yako hamkuwa mnapatana vizuri, uko yenu maybe kunakuwa na matatizo. Wakati huu sasa ni wakati wa kuangalia nani anaendana na mimi, nafaa kurekebisha wapi katika mambo na mawasiliano na familia, vitu kama hivyo. Weka mikakati, weka boundaries, mipaka, nafaa mna deal na mimi hivi ama mnafaa kuweka mambo yenu tunafaa kudeal hivi ili kuwe na amani. So msimu huu utajaribu kuangalia mambo na familia, pia mambo na nyumbani, mahali unapokaa, surrounding yako. Je, neighbors wako wanakubeba vipi? Je, ni kuzuri, mazingira yako sawa ama unahitaji kubadilisha vitu kama hivyo. So wakati huu utapata matatizo katika mambo na familia na mambo na mazingira mahali unapokaa. Unatakiwa kuleta mabadiliko yanayotokana na mambo ya nyumbani. Twende kwa Kansa. Kansa itakuwa kwa nyumba yako ya tatu ya mawasiliano. Utahitajika kujifundisha kuongea ukweli, speak honestly. Unafaa kuachilia udanganyifu na ujifundishe kusema kile kinachohitajika kusemwa kwa wakati unaofaa. Yani kuweka kipaumbele vitu vinavyofaa, acha kuweka nda kona kona kwa sababu unaona ukisema kitu kitaleta matatizo kwa watu. Jaribu sana kuangalia vile unavyoongea na ndugu, dada, contract zako unazifanya na watu wa aina gani.
Utakuwa na mabadiliko sana na ideas zako, vile unavyofikiria jambo, vile unavyoanzisha mambo, vitu kama hivyo. Msimu huu jaribu kuchunguza sana. Leo itakuwa kwa nyumba yako ya pili ya mambo na fedha na mambo na self worth, yani kujithamini, unajibeba vipi? Mm. Itahitajika uwajibike kuhusu masuala yako ya fedha. Mm. Unachofaa kuachilia ni patterns au tabia ambazo zinafanya hupokei fedha inayohitajika. Yani wewe ukikosa kujithamini, unataka wengine wakuthamini, unafukuza fedha zako. Unafaa kuanza kujifundisha kubudget, kupokea fedha zako au kutengeneza njia utakayopata fedha bila matatizo. Haya, twende kwa Virgo. Virgo itakuwa kwa nyumba yako ya kwanza ya identity. Kumbuka nyumba ya kwanza ni ya umimi, self. Unahitajika uwe mkweli ndani mwako. Jua ni kitu gani, be honest about yourself. Ni kitu gani ambacho unafaa kuachilia cha kale ambacho kimekufanya unakuwa na tabia fulani ambayo hizo tabia zinakuregesha nyuma. Anza kujisimamia, face your reality yako ni gani. Anza kujijenga ili upate kusonga mbele. Anza kujichunguza nini unafaa kuachilia ambacho hakiendani na wewe na nini ambacho kinaendana na wewe. Twende kwa Libra. Libra itakuwa kwa nyumba yako ya 12 ya mambo na rohoni. Inahitajika ufanye spiritual cleansing. Hii ndio wakati wa kufanya spiritual cleansing, spiritual practices. Unafaa uachilie vitu ambavyo vinakustress kisiri. Jaribu sana pia uache kuhisi ni kama uko na maadui sirini. Mm? Unapata wewe unahisi kama maadui wako sirini, kuna watu wanakuchunguza hivyo, hidden enemies, vitu kama hizo. Wakati huu kama una maadui watajitokeza. Kuna pattern ambayo itakuonyesha kuwa hey, hii ndio unatafutwa nacho na hii ndio inapigwa vita nacho. Jifundishe kuachilia hisia zako, kuongea, kunena, vitu kama hivyo. Scorpio itakuwa kwa nyumba yako ya 11 ya marafiki na malengo. Unahitajika kuchunguza marafiki wanaokuzunguka. Jaribu kuachilia marafiki feki na uanze kufuatilizia malengo yako na muda, malengo ya muda mrefu na vipi utajipanga kimaisha. Sagittarius itakuwa kwa nyumba yako ya 10 ya career na yani kazi zako. Unahitajika uwajibike katika profession yako. Jaribu kuachilia chapter yako ya kazi yako iliyokuletea matatizo kale, na ujaribu kuangalia ni jinsi gani unavyotambulika katika umma. Unajitambulika kupitia kazi gani, vitu kama hizo, professional yako. So wakati huu ni wakati wa kuangalia, je, kazi ambayo mimi nafanya inabebwa vipi? Ni long term ama ni short term, vitu kama hivyo, ili upate kurekebisha katika hizo njia, upate kujua ni kazi gani utaendana nazo, ni vipi, ni gani itakuletea reputation nzuri katika umma, vitu kama hivyo. Haya, twende kwa nyumba ya 10. Capricorn itakuwa kwa nyumba yako ya tisa ya imani na usafiri. Unahitajika uachilie imani ya mtungo, imani isiyo na mwelekeo. Jaribu kuachilia fikra ama mindset zilizopitwa na wakati. Ujaribu kuangalia masomo yako na ujaribu kufanya maamuzi ya mambo na usafiri na mambo na kuhama ama kusonga maeneo mbalimbali, vitu kama hivyo. Aquarius itakuwa kwa nyumba yako ya nane, mambo na pesa za kushare, vitu kama hivyo. Utahitajika kuwa na mipangilio ya wazi katika mambo yako ya fedha. Unahitajika kuachilia madeni, vitu ambavyo vimekuweka kwenye madeni, achilia. Emotions zako, umetai vitu kupitia hisia zako, jaribu kuachilia katika masuala ya fedha, mambo na kushare, vitu kama hivyo. Jifundishe kuinvest. Jifundishe kuinvest kupitia wewe mwenyewe ama kuinvest kwa watu ambao unaona wanaendana na wewe, wako sawa, vitu kama hivyo. Ama jaribu kuangalia kimapenzi, una deal aje na mpenzi wako, vitu kama hivyo. Pisces itakuwa kwenye nyumba yako ya saba ya mahusiano. Inahitajika uwazi kwenye mahusiano yako na unabidi uachilie mahusiano yasiyoeleweka msimu huu, na ujaribu kuangalia katika mahusiano ni mahusiano gani ama ni vipi unavyoweka mahusiano yako, unaweka una deal vipi na partner wako, vitu kama hivyo. Either urekebishe ama uachilie ama muachane katika hayo mahusiano, maana katika eclipse hii italeta matatizo sana katika masuala yako ya mahusiano. Unaweza pata unatatizana na mpenzi wako, mnatusiana, vitu kama hivyo. So katika eclipse hii kumbuka iko katika kundi la nini? Virgo. Virgo inahitaji ufix mambo, usawazishe mambo, uweke sawa mambo, uface reality yako. I hope umenielewa vyema.